يا فاتح الباب يا فاطر نسألك.
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wanshur alaina khazaina rahmatika ya arhamar rahimin وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين. Ikhwani fillah, tukiendelea katika kipindi chetu cha tano bado kinamjumuisha imamu wetu adhim, Imamu Warsh. Imamu Warsh am Warashan, huyu ni rawi wa pili wa Imamu Nafi', kwa sababu maqurra wako 10, akiwemo qari wa kwanza ni Nafi', wa pili Ibn Kathir, wa tatu Abu Amri, wa nne Ibn Amir, wa tano Asim, wa sita Hamza, wa saba Kisai, wa nane Abu Jaafar, wa tisa Yaqub, wa 10 Khalaf. Na kila mmoja katika hawa ana riwaya mbili. Siyo maudhui yetu. Maudhui yetu inapita katika Imamu Warsh ambaye ni gumzo letu hapa Zanzibar kwa kupitia khati za mashaf zilizokuja, khati za Al-Maghribi za Morocco. Tayeb. Tunaingia katika Imamu Warshi kupitia Hamza. Imamu Warsh ana vitu mbalimbali katika Hamza. Hamza mbili zitakapokuwa ziko katika neno moja, hamza mbili zitakapokuwa katika maneno mawili tofauti, hamza mbili itakapokuwa ya kwanza ina fatha ya pili kasra, hamza hizo itakapokuwa ya kwanza fatha ya pili dhammi. Almuhimu itakapokuwa hamza, Imamu Warshi ana njia tofauti ambazo anazozipita kupitia hamazati. Tukimwanza Imamu Hamza katika hamza au katika hamza, hamzataini ambazo zimejikushanya katika neno moja, panasoma hamzataini almujtamiataini fi kalimatin, katika neno moja anasema yusahilu thaniyata minhuma, hamza ya pili anajalia kitu kinaitwa tashil. Ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, mfuatiliaji au mfuatiliaji vipindi vyetu hivi, neno tashil hutoweza kulipata kwa kupitia kusoma kitabu. Neno tashil utalipata kupitia mdomo wa yule ambaye amechukua kwa mashekhe mutqinina wa hifani. Nini tashil? Tashil wanatuambia huwa shay'un baina bain. Tukisema shay'un baina baina, maana yake je, ni baina ya hamza na ya? La. Baina hamza na ha? La, ni tashil. Nini tashil? Tutaona mfano neno araaita alladhi yukadhibu biddin. Imamu Warsh ana njia mbili. Njia kwanza ana kitu kinaitwa tashil. Tunasoma ara ara ara, manake a ni sauti ya nani? Sauti ya mchembeza mtoto au sauti ya mtishaji? Hii ni sauti ya tashil. Kwa hiyo sije ikatoka ha ara ha ni kosa, wala ara a ni kosa. Ha ha ha, manake ni sauti ambayo inatoka sio hamza wala sio ya wala sio ha, bali ni sauti maalumu tashil inayopokewa kupitia vinywa vya mashekh ambao ni mutqinina wa ifani waliochukua kupitia sanad muttasil kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na njia ya pili, Imamu Warsh hapa ana kitu kinaitwa ibdal. Ibdal anaibadilisha ile hamza kuwa ni alif, na akibadilisha hamza kuwa ni alif patazaliwa mada, hapo itakuwa katika mlango wa mada lazim, na mada lazim haina khilafu kwa makhura kwamba inavutwa haraka sita. Wa Imamu Warsh anasoma araita alladhi yukadhibu biddin Hii ni njia ya pili kupitia hamza mbili. Hapo hapo wakati mwingine hamza hizi inapotokea nyuma yake kuna nini? Kuna harfu yenye dhammi. Mfano kalimatu muajjala, Imamu Warshi yeye ana kitu inaitwa ibdal, anaibadilisha, anasoma muwajjala, hasomi muajjala. Ukimtaka zaidi Imamu Warshi mfuatilie kwa wataalamu au kufuatilia vipindi vyetu hivi, hata kwamba si wataalamu bali tu ni watu ambao wamekosa kazi kukaa hapa na kuweza kuwazungumza maili matatu. Kwa hiyo usije ukachukulia kwamba ni wataalamu, la, ni watu tu ambao tumeona uchungu kwa haya ambao wanatoka kupakwa Qur'ani matope, ndio ikasababisha tufanye hivi. Imamu Warshi katika hamza ana mengi, hatuweza kuyamaliza kwa sababu ni darasa ambazo zinahitaji vipindi, lakini vile vile Imamu Warshi ikija hamza halafu hamza ile ikaja ikakumbana na mimu jam, maana yake ikatangulia mimu jam, baadaye mbele ikaja hamza, basi Imamu Warshi ana kitu kinaitwa sila katika mimu jam. Kwa hiyo mimu jam inapotokea mbele yake kuna hamza, hapa itakuwa ni katika mlango wa jaizil munfasil, atasoma haraka sita. Mfano, kuna aya katika aya za Qur'ani ya sura ya pili, Suratul Baqara, na utumia huu msahafu kwa sababu msahafu huu kama hujasoma Qur'ani ukaihifadhi, basi utadanganya wenzako. Kwa bado na saa zetu wasitumie watu bila kupata taaluma, wakaona kwamba ofisi ya mufti imewapa misahafu, wakaona ndio sababu ya kuwa jamii ikaweza kupata majanga makubwa zaidi. Huwezi urejeshe kwao au atafuta wataalamu wautumie, au tafuta darsa usome ili tuweze kwenda sambamba. Hapa anatuambia katika aya yetu hii tunayoiona katika suratu Allahumma salli ala Muhammad, suratu Baqara, kwa huku riwaya yetu hii inatuambia ni aya ya 5, ambapo tumezoea aya yetu ya 5 ni ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kwa hii ni aya 5 anatuambia sasa tusikilizane ili tuweze kwenda sambamba. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Huyu ndio Imamu Warshi ambayo mfalme wa Morocco, Allah amzidishie kheri, kutugaia humsahafu. Tuna furaha kubwa huu msahafu ambao tumeupata kupitia mfalme wa Morocco kuja kuwakabidhi marais wetu hapa nchini. Ni msahafu adhim. Imamu Warshi ndio riwaya hii, njoni muisome, mtapata faida zaidi ili tuweze kwenda sambamba katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutafikia hapa kipindi chetu hichi cha 5, tufuatilie hatua kwa hatua, na kama patatokea baadhi ya watu watakuwa na masala wasipate tabu, niko online kila wakati. Chukueni namba yangu ya simu ambayo natumia hata katika WhatsApp, ni Zanteli ya zamani, au kwa wale ambao hawafahamu mustalahi huo tunasema Zanteli ya 7, manake 0777 93 41 57. Hizi ndio namba zangu. Una haki ya kuniuliza, niulize kwa insaf. Kama nimekosea, ni mwanadamu, niweke sawa, niambie ustadhi, hapo ulikwanga hapo au umeenda upande sawa, kwa sababu Waislamu tuna mtindo mmoja. Mwenzako atafanya ya kheri miaka 50, unamsubiri siku moja sekandi tu kafanya kosa, hapo hapo wanaanza kuweza kumtia madongo na mengine. Sio mkamilifu wala si mtaalamu, basi ni mtu tu katika watu wenye kupenda Qur'an. Kwa hiyo unaweza ukanipigia kupitia namba hiyo au ukatuma ujumbe katika WhatsApp, mimi nipo, au nenda katika moja kwa moja katika chaneli yetu Maahadishifaa TV. Nasema wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا فاتح الباب يا فاطر.
نسأل.